Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hali ya kombe la shirikisho barani Afrika inakuwaje mzee?
Shwari, mambo vipi baba?
Shwari.
Kama kawa.
Leo bwana Mwarabu amekuja kwa Mkapa, vipi mnachomoka?
Aisee, tunachomoka. Kwanza tunamshukuru Mungu. Kwanza kwa umri wetu kuishuhudia hii fainali ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Tuna uhakika tunachomoka. Kikosi kiko vizuri, hatoki hapa mtu.
Lakini huu si mara ya kwanza kukutana naye, alishawahi kuwafunga huko nyuma.
Kipindi alichokuwa anatufunga nafikiri kilikuwa ni kikosi ambacho ni tofauti na hichi, kwamba ukitaka labda kuangalia mchezaji ambaye alicheza kipindi kile, labda tunaweza tukasema ambaye mpaka sasa hivi yupo ni Ninja tu, lakini wachezaji wote tuna wachezaji wakubwa ambao wamesajiliwa, wana uwezo wa kupambana na tuna uhakika hapa hatatoka.
Huwa mnakuja na matokeo yenu uwanjani mashabiki, matokeo yakiwa tofauti mnatukana. Kwenye mchezo wa leo umekuja na matokeo yako?
Hapana, hatujaja na matokeo yote. Tunajua mpira una matokeo matatu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunaomba tu tushinde.
Nasemaga hivi hivi, lakini baada ya game lawama kwa kila mtu hapa.
Hapana, tunamtanguliza kwanza Mungu. Mungu kwanza.
Mnamkosa Khalid Aucho kwenye mchezo wa leo, vipi mnajionaje pale kati?
Sisi kwenye swala la kiungo sisi sio shida, kwa sababu tuna Aziz Ki, tuna Sure Boy, tuna Mudathir, wanaweza kukava nafasi yake vizuri. Ndio.
Bana sawa, mwingine huyu hapa bana, inakuwaje mzee wangu?
Bana fresh mwanangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, mapema sana kwa Mkapa.
Mapema sana kwa Mkapa, lakini babu changamoto kubwa tiketi mzee. Mama katoa ofa, lakini kuna maslahi watu wamejifanya wao wanajua. Watu za tiketi 15,000 na bado tiketi hazipatikani. Unaona huu wote hawana tiketi, wanalalamika. Sasa tunamuomba mama kama kweli kanunua tiketi kwa niaba ya sisi watu wa chini, bora angeruhusu mageti afunguliwe. Unaona watu tuingie.
Na mkiwauliza wanasemaje?
Wakwambia tiketi hakuna. Zimebakia sijui VIP sijui nini, hatuelewi. Unaona? Kwa tunaomba mama alione hili kwamba hawajatutendea haki.
Pengine inaweza ikawa changamoto labda mkapoteza mchezo wa leo, mashabiki kuchelewa kuingia uwanjani.
Hapana, mchezo uko pale pale na ubingwa uko pale pale. Hawa Waarabu hawa wanakufa.
Ngapi sasa?
Hawa wanakufa goli hizo 4 bila majibu.
Mnakujaga na matokeo yenu uwanjani kumbe.
Uhakika.
Sasa ikitokea ndivyo sivyo itakuwaje?
Mpira huo babu. Mpira.
Nasema mpira lakini baadaye mnaanza kushika shati mashabiki aondoke bana.
Hapana, hapana mpira. Lakini sisi kilio chetu kwa mama, mama katupenda, lakini kuna watu ambao wamejibinafsisha maslahi yao, ili aliangalie tiketi hakuna. Narudia tena, tiketi hakuna, wameficha.
Mama ameshakuona na tunamfikishia muda si mrefu.
Asante sana.
Kama kawaida.
Cha kwanza umependeza sana mama yangu.
Asante, na uzuri unachangia.
Naona siku hii ya leo mapema kabisa umejitokeza kuja kushuhudia fainali. Unatamani kuiona fainali aina gani hasa siku hii ya leo?
Yaani nataka nione yenye mbwembwe nyingi na yenye mambo mazuri sana ya ufundi. Na nategemea ushindi. Ndio.
Watu wanasema mvua hii inaonyesha ndo mambo yenu Yanga.
Hapana, watu wengi watasema hivyo, lakini mbwembwe zetu si ndo kama hivyo. Pamoja na mvua yote ni baraka na ni neema vile vile.
Leo Mwarabu Usm Alger aliwafunga mwaka 2018, aliwafunga bao 4 kwao na nyinyi mngeweza kuwafunga bao 2-1. Kwa siku hii ya leo Mwarabu mnaenda kumwadhibuje hapa?
Lazima tumwadhibu na sisi kisasi lazima kilipike. Naona kama sikosei, kama sio bao 4 basi 3 lazima leo zitakaa.
Tatu mtawakalisha. Yanga mmekuwa mnapata matokeo katika kipindi cha pili cha mchezo. Siku hii ya leo ungependa katika fainali hii ya leo matokeo muyapata katika kipindi gani cha mchezo haswa?
Mimi naona kipindi, yani kwa siku ya leo kipindi cha kwanza lazima tutapata matokeo ya bao 2 au 1. Mabao mengine yatakuja kipindi cha pili.
Ungependa mchezaji gani ateteme hapa?
Mimi napenda Aziz Ki, Mayele, Mudathir mwanangu vile vile. Yaani yeyote, Yanga sisi wote ni wa kwetu. Yeyote atakayeshinda mimi yote, sababu ni mchezaji wangu.
Yanga yoyote yule ni wa kwenu, lakini kuna mchezaji wenu wa hivi sasa Feisal Salum Feitoto anazungumzia masuala mazima ya kumchangia. Je, vipi mama wewe? Umemchangia shilingi ngapi Fei?
Siwezi nikamchangia sababu nini? Kwetu sisi tunasema mwana wa mduma auya, yani mtoto anakanywa wakati anarudi. Yule amelitafuta mwana kulipata, mwache atulie. Mimi binafsi najua anachangiwa marehemu, sio mtu mzima au mgonjwa. Kwa hiyo kayataka mwache hangaike nayo. Na sasa hivi kwanza mimi binafsi simwazii hata Faisali. Kwanza nikimsikia mtu anaongea Faisali naona kama kichefuchefu vile. Sababu tuna watoto wengi tu na wazuri na anatufurahisha vile vile. Faisali kitu gani?
Hana mpango.
Hana mpango, mimi namuona kama zilipendwa.
Okay, shukrani sana, nakutakia game nzuri.
Asante sana. Na
Toboa.
Asubuhi tu.
Acha bwana.
Shua shua.
Wewe unafikiri ni nini ambacho kinawapa nyinyi Kinawapa mzuka kwamba leo mnashinda.
Ni uzuri wa timu, tuna timu nzuri. Unajua kuna watu ambao mpaka hivi sasa hawaamini, lakini labda niwaambie kitu kimoja. Tokea ligi ya Tanzania imeanza kuwekezwa, hii ndio ligi bora kuliko ligi yoyote kuwahi kutokea, na ndio timu pekee ambayo tumeshinda mechi zaidi ya 60 bila kufungwa na mtu yoyote. Hatujafungwa na timu yoyote. Sasa hawa Waarabu weupe tu tunawachukua.
Bana, lakini vaibu hili nyinyi wananchi mnalizika nalo bila kuwepo kwa Feitoto Zanzibar Finest.
Feitoto ni nani? Who is Feitoto? Tuna wachezaji zaidi ya Feitoto. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani unapokuja Yanga, unavyoondoka, kila kitu ulichokuwa nacho nakiacha Yanga. Sisi ndio tunajua kutengeneza talent. Feitoto alikuwa anacheza namba ngapi? Amekuja ameona na mwalimu, ndio akaonekana mzuri akajiona yeye nani? Tumeleta watu wengine, kazi inafanyika. Je, Faisali mechi inaanza tumeshinda, Faisali hayupo. Tumecheza mechi ngapi? Faisali ni nani? Yanga ni kubwa kuliko Faisali. Yaani Faisali ni fucking tu like others.
Bana mambo.
Poa vipi?
Wewe pia unamkataa Feitoto?
Feitoto yani pengo lishazibwa kitambo sana. Tuna wachezaji hatari sana.
Oh, Feitoto mkumbuki.
Mudasiri umemwona? Anatupia sio poa. Mudasiri umemwona? Anatupia sio poa. Nakwambiaje? Leo hizi tatu leo Mwarabu anakufa leo.
Tatu bila Feitoto.
Bila Feitoto. Pengo la Feitoto liko wapi babu? Pengo la Feitoto alipo tena. Tuna Mudasiri pale, tuna Shua Boy. Tuko vizuri mwaka huu nakwambia.
Bwana vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Finali mnaingia bila Feitoto. Unamwambia nini Feitoto?
Feitoto ni mchezaji mzuri, lakini unapozungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa. Pengine Faisal alivyokuwepo miaka nyuma tumepata luzi tukiwa na yeye. Na sasa hivi ameondoka, tumefungwa kwenye ligi, kwa Premier League tumefungwa na EF, Faisal alikuwemo. Lakini ameondoka, hatujapata luzi yoyote. Labda tumefungwa international matches hizi, tumefungwa na Monastir. Unaona? Kwa hiyo Faisal sijaona pengo lake pale. Ni mchezaji mzuri, lakini kuondoka Yanga pale sijaona pengo lake lolote.
Nasemaje? Wanaomuona Faisal ni bora kwao, wamchukua wao. Sisi hatunaga pengo hata siku moja. Ukiondoa nikiondoka jino linaota jino. Umeelewa? Kaondoka Faisal alikuwa anajiona yeye ni mwamba kuliko yoyote. Sasa angalia anachokifanya pale Mudathir Yahya basi. Ni zaidi ya chochote. Unasemaje? Unasemaje? Ameondoka nani? Aliondoka mara ya kwanza Elitiati ya Ebeneza Makambo. Tukasema tutampata mshambuliaji kama Makambo. Kuna nani pale? Kuna Predator, Mwamba, Mayele, Mtetemo. Ukimzungumzia dunia nzima inatetema. Dunia nzima inatetema. Unasema ukimtaja yeye, yaani ukimtaja yeye Afrika nzima inatetema. Afrika nzima inatetema. Sema mchezaji anayegombaniwa Afrika nzima hapa Tanzania zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Mwamba, Predator.
Kuna mtu anaitwa Shifavilo kakata bilioni 31 kwa ajili ya Yanga Afrika, sio yeye Faisal. Huyu achana naye, hatuna mpango naye, hatuna habari naye, hatumkumbuki tena kwa lolote.
Hii ndio Yanga.
Hatumkumbuki kwa lolote. Kuna Shifavilo msimu ujao
Shifavilo.
Shifavilo wa Marumo anatua kakata bilioni 31
Ndani.
Bilioni 31
Sasa hivi labda ungekuwa unazungumzia Aucho kidogo, tunakuja tunamiss kwenye hii game. Aucho anakosekana kidogo, tunakuwa kidogo tunakuwa na wasiwasi hapo. Lakini sasa hivi kuhusu Faisal katika maendeleo yetu sisi Faisal hajatuchangia chochote kile. Yaani kwa msimu huu Faisal hana mchango wote ule kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi hatupisha, hatuna wasiwasi.
Kaka, dakika moja kidogo. Dakika moja. Ndio maana hata logo yetu nasema daima mbele, nyuma mwiko. Haturudi nyuma kwa Faisal wala kwa nani, sisi tunasonga mbele. Anakuja Shifavilo, atakuja na wengine.
Ni kweli, ni kweli,
Huyo Faisal akaushe kidogo, endelee kulima uneni huko karafuu. Sisi tupo tunapiga soka.
Na ataomba msaada na hawezi kupewa. Ataomba msaada hawezi kupewa.
Nasemaje? Nasemaje? Kwa Mkapa hatoki mtu. Kama kutoka anachinjwa, anabaki manyoya. Akitoka yeye anabaki manyoya. Leo, leo ndo leo, leo, leo nasema leo, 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 leo kivumbi na jasho. Hatufanani nao hao makolo, hatufanani nao hao makolo. Yanga kabali yao hao makolo. Tumefunga Marumo, tumefunga
Bana, hiki ndicho kina.